Zote 21 nakimbia, 10 nakimbia. Mimi Usain Bolt nishashindana naye na ashashindwa hapa. Usain Bolt mbio tu za mita 100. Sasa hizi za kilomita 5, kilomita 21 na mnajua nyinyi wanayanga, sisi waga tunafanyaga hata zile jogging zetu kabla ya kula supu huwa tunafanya zile homework. Sasa zile zinatakiwa tuje kuzitendea haki kwenye mbio za alimishaji. Na niseme kuna mambo mimi yanaendelea yananikwaza sana kwenye hili taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ili acha niliseme hapa hapa. Nadhani mmeona hawa madunduka wameshindwa kesi ya Awesu Awesu. Nyote ni mashahidi. Na kesi ya Awesu Awesu, TFF wanashindwa kutenda haki. Haki bado haijatendeka. Kumrudisha yule bwana, nisikilize, niache kwanza.
Ngoja, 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 ngoja.
Mimi Kisugu, wewe wakati
Ngoja nikwambie. Hapa tunazungumzia Alimishaji Marathon.
hili limelikaa hapa, liko hapa, liko hapa, liko hapa, liko hapa, liko hapa.
Tulia, tulia basi. Ngoja, ngoja, shehe.
Aha, linakugusa.
Hapa tunazungumzia kilomita 21, hapa tunazungumzia kilomita 5, hapa tunazungumzia kilomita ngapi?
Sasa wewe utaniweza.
10.
Kwa hiyo yaliyofanywa na TFF, yaliyofanywa na TFF, sisi Ramadhani Kesi tumelipa milioni 50, msemaji kaingia na Ramadhani Kesi uwanjani ya kusajiliwa kutambulishwa, tukakatwa milioni 50.
Usitafute kichaka. Usitafute nini? Kichaka. Unajua kwa nini?
Uliridhika?
Unajua kwa nini nikushika hivi?
Ila kwenye hili wewe ndio umeridhika.
Unajua kwa nini nikushika hivi?
Ah, kwenye hili ndio wewe umeridhika.
Kwa sababu nikiona appearance ya sura yako unavyozungumza na moyo wako ni vitu viwili.
Mimi siwezi kukubaliana nalo.
God is kilomita 21 sio mchezo.
Kama tumekatwa hela kwa Ramadhani Kesi milioni 50, Awesu Awesu anarudishwa eti kwa ujamaa, mimi hili siwezi kukubaliana nalo. Hili jambo la Awesu Awesu na sheria zipo, kwani tunaishi kijamaa kila siku?
God marathon bwana, marathon Alishad marathon.
Kwa nini tukae? Kwa nini kila siku? Aha, nikigusa mambo anaugusa moyo wako anakimbilia huku.
Hapo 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 hapo. Ukasema ukishatamta mwenzako ukasema, oh, sijui hawajapata furaha, sijui hapa 21.
Shilingi ngapi shehe wangu? Marathon tunakimbia kilomita kwa shilingi ngapi? 30,000.
Unafanyaje?
30,000 hapa shehe. Mimi marathon yangu ishalipa. Tukutane uwanjani.
Tamka kilomita ngapi?
Nataka 21. Wewe upepo una. Mimi nataka 21. Nataka 21.
Ah! Usinisemee.
Upepo una shehe 30 hapo.
Hivi kwa hiyo ngoja ngoja.
Mimi nimemaliza.
Mwache
Kwani kuna sheria kwenye mbio kwenye kilomita kujumlisha?
Anaweza babu huyu.
mwache mwache godi,
Huyu upepo ana. Wewe una upepo.
Mzee wako kakubali kusema mimi niache.
mwache godi, basi anaingia.
Mpishe mzee aje. Sogea mzee aje hapa tumsikie.
Kwani na wako na hao pamoja?
Ngoja wewe ukiongea
Ndio.
Shehe 30 nipe uzi kabisa.
wewe anazungumzia uingii katika
Nipe uzi nikabidhi uzi. Nishalipa 30 hapo kilomita 21.
mimi naamini wewe mwenyewe unajijua afya yako iko vipi.
Mpe uzi yake. Mimi niko sawa sawa.
Mwache aingie, anaingia,
Bwana. Haya ndio mambo nilikuwa nataka mimi.
mwache
Kwa hiyo Godi wewe tayari.
30 yangu tayari.
Wewe Godi, wewe Godi, Kisugu utamuonea.
Godi.
Kisugu tutamlisha na mzee Mpili.
Nimwache na mzee Mpili.
Mwachie mzee Mpili.
Nani?
Ni kweli.
Kisugu mwachie mzee Mpili.
Sasa Godi huyu mzee.
Mimi kilomita 21 wewe uniwezi. Labda nikuachie mzee Mpili shilingi
Kisugu mwachie mzee Mpili.
Kwanza huyu sio mzee bwana, mzee anaendaga saluni bwana kufanya scrub.
Yanga
Ni msijifichie huyu mzee.
Mimi mzee babu, mimi mzee lakini niko
Huyu sio mzee.
hapo.
vizuri.
Yaani nyinyi mnakuja hapa.
Babu, mimi mzee lakini niko guni.
Yaani mnakuja hapa.
Mzee Mpili, ingia unakimbia ukimbia.
Mimi nategemea.
Weka 30 baba ujisajili.
Hakuna cha kutegemea.
Weka 30 ujisajili tunaondoka. Weka 30,000 hapa tunajisajili.
Muonyeshe kama leo unalipa.
Na wenzako tunakimbia. Yes katoa. Wewe hujatoa 30.
Hizi hapa.
Wewe ndio zako za kushindana naye.
Weka
Weka 30 hapo kimbia na mzee Mpili.
Kwanza mimi nataka niwaambie, huyu sio mzee. Msije kwa gia tukikutana kwenye marathon useme mzee anaendaga saluni bwana.
Mimi mzee. Mimi mzee saluni kwenye sende.
Wewe mzee anaenda kufanya scrub.
Mimi nimelizoesha usafi.
Mwangalie, mwangalie, mwangalie.
Mimi usafi.
Huyu mzee.
Anaona yeye
Mimi usafi wote nipige engo.
Yaani Mkamau na Godi, mimi nasema hivi.
Najiweza. Najiweza. Wote nipige engo. Najiweza. Vipi babu naongea nini?
Yaani wewe mzee.
Mimi najiweza.
Sasa Godi mimi nasema hivi, nisikilize. Mimi sio mnyonge.
Ndio.
1, 2, 3, 4. Mimi sio mnyonge.
Unasemaje? Unataka kusemaje?
Ila nataka kusema kitu kimoja.
Kwamba
Tukaweka ushahidi kabisa.
Ushahidi kama vipi?
Huyu kilomita 21 akienda huko. Kwanza mimi naenda kumpa shamba huko. Karibu ya kwa Rufiji.
Hivi anajua Ikwiriri unapanda milima mingapi?
Eh bana, sikiliza. Koma hii. Alafu nyinyi msijifichie kwenye huyu mzee, mzee afanye scrub bwana. Wewe ukiingia siku mimi nacheza kama nacheza kijana mwenzangu kwa sababu mzee mimi wewe unasema mzee wewe sio mzee.
Hawajawahi Shinda mahali popote nyinyi.
Mimi mzee. Mimi mzee bwana.
Hamjawahi kutushinda mahali
Na mimi nataka kusema,
Mimi mzee rafiki yangu.
popote Kisugu.
niwaambie waandishi wa habari, nendeni mkaike hizi klipu ziwe ushahidi. Huyu asije kutoka kifunukua ikaonekana mimi nimekwenda kumuonea.
Mimi mzee, lakini mimi nasema najiweza.
Lakini katika yote lazima tuzungumze. Tuwapongeze sana shule Al-Irshad.
Sasa mimi nakubali. Shule ya Irshadi sana.
Wamefanya kazi kubwa, wanafanya kazi
Kuwapongeza shule ya Irshadi ni sahihi, sababu wako vizuri na wamejipanga. Hata mimi nitaona wanajaza mzigo.
katika hizi marathon.
Wamejipanga Irshadi.
Katika hizi marathon kuna kitu kimoja cha msingi sana na cha muhimu sana Al-Irshad wamekizungumza na wamekifanya.
Wamejipanga.
Nimestuka baada ya ndugu yangu Mfamao kunipigia simu ananiambia kuna jambo la kijamii. Ni jambo ambalo linahitajika tuwe nalo makini sana. Ni jambo ambalo Watanzania tunahitajika kujitoa. Tumepewa fursa katika imani zote, kuna muda lazima turudishe kwa nini? Kwa jamii.
Sahihi. Sasa.
Al-Irshad wamekaa, wametafakari, tumpongeze mkurugenzi, akatafuta namna ambavyo yeye atarudishaje kwa nini? Kwa jamii. Watanzania tunatakiwa tutoe support, tuwasupport katika hili.
Sahihi.